Sawa, kwa majina naitwa Esther kutoka Mathare. Sasa juu ya maisha jo, maisha imepanda, maisha imeenda juu, unga imeenda juu, kila kitu imeenda juu. Mr. President, kindly, kwenye tulitoka ni mbali na kwenye tunaenda ni mbali, na kuwa uongozini ni miaka tu, kila mtu anakuwa hapo na anaenda. Tungeomba uturudishie maisha chini, kitu kama unga, sukari, mafuta ya kupika, kila kitu ende chini, na transport pia irudi chini. Mambo ya finance pia, hiyo bill urudishe tu chini, maisha irudi tu kawaida, ndo at least tuanze. Wengine saizi ndo tunaanza kulea, ndo tuone maisha iko mzuri, tuendelee na maisha. Mambo ya wewe na okay, president kuongea na Ruto, tafadhali muongeleshane, maisha irudi vizuri juu on the process mkiendelea kuvurutana mambo ya maandamano, oh, hautarudisha hii chini, maybe hamtaongea, italeta shida, watu watakufa wengi, na venye wengine bado wamekufa juu ya kufight watu vitu zirudi chini. Wengine mnasema zitarudi, wengine wanasema lazima zirudi, damu inaendelea kumwagika. Wewe kama president na Mr. Raila, tafadhali mshikane mikono, muendeleshe hii Kenya yetu mbele, na mtuangalie sisi kama youths, mtupatie hizi kazi huku mtaani. Kazi hakuna, kila kitu ukijaribu kuangalia hakuna. Ukijaribu kusema guys, sasa nitafanya hii nifanye hii, hakuna hata pesa. Ukiwa na pesa kama dhao saa hizi unanunua unga moja, chumvi imeenda juu, kiberiti pia tunaona inaenda juu, kila kitu imepanda. Angalia hizo vitu juu. Sisi kama hustlers tunaomba tafadhali, angalia hii upande. Tulikupigia kura na wengine wakapigia venye walipiga, kukaenda venye kulienda. Shikaneni mikono, mpeleke Kenya mbele, vitu zirudi chini, mafuta zirudi chini, tupate kazi tufanye. Hizi makampuni zenye watu wametoka, tafadhali angalia hizo kazi, watu warudi kazi, ndo tusipate watu huku mtaani tunaibiwa sana. Mtu uko hapa ushaibiwa. Tafadhali rudisha kila kitu chini, ndo kila mtu apate kitu ya kufanya, tuendelee na maisha. Unatuhitaji bado, si ati umekaa hapo alafu nini ama nini. Unatuhitaji bado, sisi ndo tutakuweka hapo na maybe sisi ndo tutakutoa. Tafadhali kila kitu angalia, utuangalilie maisha ndo at least kila kitu ikuwe salama. Asanti.